Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na mrembo hapa na alikuwa akicheza gemu, na muda si mrefu ghafla mdingi akawa anaingia ndani, lakini bidada huwezi kuamini ni kwamba alimkaripia sana mdingi kwa sababu mdingi aliingia bila hodi. Huenda kwa wakati mwingine anaweza akamkuta akiwa uchi bana. So bidada alikuwa akimpinga sana mdingi, lakini mdingi alimwambia kuna mgeni wako yuko hapo nje. Basi bidada ilibidi aweze kutoka. Basi alipotoka huwezi kuamini kwamba mdingi kamtafutia mtoto wake mwalimu wa tuition kwa sababu mtoto wake amekuwa ni mvivu sana na amekuwa hana akili shuleni. Ah, mambo vipi, fresh? Ah, mimi naitwa Julian na nitakuwa mwalimu wako wa tuition. Ah, kabidada huwezi kuamini kwamba kalijikuta kamempenda mshikaji kinoma noma. Na mzee alimwambia hivi, mwanangu ana miaka 21 tu, kwa hakikisha unazingatia mipaka yako, wala usijali mshua, mimi nitafanya hivyo. Alafu mdingi akawa anajichenga pale. Basi huwezi kuamini ni kwamba kabidada pia kakamfuata babake pale wakati alikuwa akitoka nje. Baba, baba, mimi sijapenda ulichokifanya. Nini? Kipi kibaya ambacho nimekifanya? Unamwambiaje mimi nina miaka 21? Yes, kwani wewe una miaka 21? Sasa si ataniona kama mimi ni mtoto sana. Wewe ni mtoto ndio, au unajiona wewe ni mkubwa? Wewe ni mtoto mdogo sana. So inatakiwa azingatie mipaka yake. Kama amekuja kufundisha, akufundisha. Akileta mambo mengine basi atakuwa amezingua sana na litamkuta tukio chafu. Lakini bidada hili ya kupenda, kwa sababu huwezi kuamini ni kwamba kamemuona tu mshikaji alafu kamempenda. Sio kwa wanaume tu, yani mpaka kwa wanawake pia kuna namna akimuona tu kwa mara ya kwanza mtoto wa kiume anajikuta anampenda. Basi kalimkumbatia babake kwa furaha kubwa sana, alafu mdingi akawa anajichenga mdosi mdosi, na kabidada muda si punde kakawa kanarudi ndani hapa, na taratibu mdosi mdosi kakawa kanamsogelea mshikaji. Ah, samani, nilikuwa naomba usizingatie kile ambacho babangu amekwambia. Kivipi? Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa. Ah, alikwambia nina miaka 21, usizingatie hilo, kwani umri ni kama namba tu, yani umri sio kitu cha kuzingatia. Oh, ni kweli unachokizungumza, umri kama namba tu, lakini vipi wewe una miaka mingapi? Na mshikaji kamjibu kwamba mimi nina miaka 31. So mbaya hiyo nayo pia inafaa. Ah, mshikaji akawa anashangaa, inafaa? Yani kwa maana hiyo unamaanisha inafaa? Yes, kwa sababu ni miaka 10 tu ndo ulionizidi. Unamaanisha nini? Ah, samani samani, ngoja nikakuangalizie msosi hapa. Yaani kabidada kalimshtua mshikaji hadi akashangaa. Yaani kanamaanisha miaka 10 pia inafaa. Kwa haraka haraka kama mtu mzima akawa amejiongeza pale. Baada ya muda kidogo bidada akawa tayari ameshaandaa msosi na mshikaji alipitiwa na usingizi pale kwa sababu hakuwa na kitu cha kukifanya. So kabidada kakawa kanamwamsha mshikaji pale na mshikaji alishtuka. Ah, samani samani, kwa sababu najua nitakuwa nimekusumbua, lakini chakula hiki hapa kama utojari ningependa ule. Na mshikaji alishangaa kwa sababu bidada alimwamsha kwa kumshtua kinoma noma. Na huwezi kuamini ni kwamba mwamba hichi sio kitu ambacho kimemleta. Kilichomleta hapa ni kuweza kumfundisha huyu bidada, lakini cha kushangaza ni kwamba bidada anaacha kujifunza, anachokifanya anaanza kumkea mshikaji kwa kuweza kumpa tu vitu fulani twa kuweza kumshawishi mwamba. Basi kabidada kakakaa pale na kakawa anamwambia mshikaji kwamba naomba ule chakula, lakini mwamba kuna namna akawa analeta ukakasi kwenye swala zima la kula hicho chakula. Kwani mimi nimekuja kula hapa au nimekuja kukufundisha? Amna, ile kiukweli mimi najikuta navutiwa na wewe, ni handsome boy. Nilikuwa naomba ule chakula changu na nitafurahi sana handsome boy, eh? Lakini mshikaji akaona isiwe kesi. Na kabidada akawa anamwambia mshikaji, chukua tu wala usijali, yani wewe ondoa hofu. Basi mshikaji akawa anabeba msosi hapa. Wakati mwingine mwamba alikuwa akirudi nyumbani kwake, na huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji ana mpenzi wake na anampenda sana. Huyu mpenzi wake anakwenda kwa jina la Maya, lakini huyu bidada amekuwa ni kama vile anamletea madrama mengi sana mshikaji, na hapa alipo alikuwa akimfokea kwamba unarudije sasa hivi? Unarudije sasa hivi? Mimi nafika nyumbani nakuta hujapika chakula, hauna chochote ambacho umekifanya. Fanya haraka haraka pika chakula, alafu mimi nina njaa sana. Alafu kabidada kaka anajichenga pale. Yaani huwezi kuamini ni kwamba huyu mshikaji anakaa kwa huyu mtoto wa kike, na kama anakaa kwa huyu mtoto wa kike huwezi kuamini kwamba kazi zote za hapa nyumbani anafanya yeye. Yaani kama vile wamebadilishana, yaani mwamba amekuwa dem na huyu bidada amekuwa dume. Na hii chakula wanachokula kwa sasa hivi ni kwamba ni mshikaji amekipika. Na mwamba alikuwa akimwambia kwamba mara moja moja wala uwe hata unapika chakula. Ni unapika kivipi? Ah, unapika tu kwa sababu kwa sasa hivi nimepata kazi. Ajabu, umepata kazi wapi? Ah, nimepata kazi ya kumfundisha mtoto fulani hivi wa tajiri mmoja, ko ndo napambania hilo. Muda si punde ghafla bidada simu ikaita, so ikabidi amwache mshikaji pale ende akaipokea ile simu. Na mshikaji akawa anaangalia akaona, Isiwe kesi. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini tunakutana na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Anna. Na siku leo alikuwa akijiremba kwa sababu anajua muda si mrefu mwalimu wake wa tuition atatimba. So akitimba hapa amuone siku ya leo yuko pecha lolo. So kalikuwa kakijiremba kanahakikisha kwamba katapendeza mpaka mshikaji avutiwe na kenyewe. Kwa maana hiyo kakao kanajiandaa kinoma noma. Hapa naonekana picha lolo hapa, akija tu nampiga bonge la mtego, najua achomoi, yani hapa atoboi kama ni mwanaume kamili hapa atoboi. Na ni kweli kabidada kalikuwa ni karembo kinoma noma na kalivo kweli hakuna mwanaume ambaye anaweza akachomoa hapo. Na muda si mrefu mshikaji akawa ametimba hapa na akawa anamsubiri bidadana kwa sababu alikuwa zake chumbani, na muda si mrefu kabidada katimba hapa. Oh jamani, karibu jamani mwalimu wangu. Na nimefurahi sana kukuona. Vipi, unaonaje nilivyovaa? Umependeza. Yani kabidada ndo kanafurahi kinoma noma. Lakini mshikaji akawa anasema nadhani huu muda inabidi tuanze kufanya kitu ambacho kimenileta hapa. Tuhakikishe kwamba unasoma na unaelewa, na kitu ambacho nitakiwa kifanye, achana na kila kitu, zingatia kile ambacho ninakufundisha. Unadhani bidada anaelewa? Yani inakuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa mshikaji kwa sababu huyu mtoto wa kike ame fall in love kwa huyu mwamba, yani amejikuta amempenda kinoma noma. So chochote ambacho mshikaji anakizungumza bidada akielewi kabisa, ni kinaingia kushoto kinatokea kulia, kwa sababu kama ulivyoona ni kwamba maandalizi yake yalikuwa ni makubwa kinoma noma dhidi ya mshikaji. Yani muda wote anachokiwaza ni kwamba mwamba avutiwe na yeye then waweze kudate, lakini mshikaji anachokiwaza ni masomo tu, na akizingatia ule mkwala wa mdingi kwamba mwanae ana miaka 21, sidhani kama atampenda huyo mtoto wa kike. Huwezi kuamini ni kwamba wakati wa kusoma unadhani bidada anazingatia mshikaji kila kitu ambacho anamfundisha. Bidada yuko busy muda wote anamwangalia mwamba kwa sababu anavutiwa sana na huyo mshikaji kinoma noma, na mshikaji anajikuta anaongea peke yake, kila akimwongelesha bidada, bidada anamwangalia tu, kila akimwongelesha bidada anamwangalia. Da, kiukweli wewe ni handsome sana. Kwa hiyo hicho ndo unachokizingatia? Hapana, yani kiukweli najikuta nakupenda, yani kiukweli nimekupenda we mkaka. Sikia, kilichonileta hapa ni kukufundisha. Fanya kitu kimoja, zingatia kile ambacho nakufundisha. Najua unachoniambia, najua, lakini kiukweli nakupenda. Yani bidada alishindwa kabisa kuvumilia, akajikuta anaeleza hisia zake kwa mshikaji. Yani alijikuta ameshindwa kabisa kuvumilia, na huwezi kuamini, unadhani mshikaji anaelewa? Yani mshikaji alikuwa serious na kitu ambacho kilikuwa kimemleta, na alikuwa akimwambia bidada kwamba tuzingatie kile ambacho kimetufanya mimi na wewe tuwe hapa, lakini bidada aliweza kumwambia kwamba sawa, kama nakukosea naomba unisamehe, lakini nilikuwa naomba unijibu swali moja. Vipi, una mpenzi? Yes, nina mpenzi na nampenda sana. Tuendelee kusoma. Oh, basi ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini kwani unampenda sana eh? Nadhani hicho sio kitu ambacho kimetuleta hapa, tuzingatie kitu ambacho kimetuleta hapa. Oh, hakuna shida, lakini nilikuwa naomba kama utojari uweze kudate na mimi kwa sababu nakupenda sana na hisia zangu juu yako ni kubwa sana. Lakini unadhani mshikaji atakubali? Huwezi kuamini kwamba mwamba bado alizidi kumkazia huyu bidada, kwa sababu hichi sio kitu ambacho kimemleta. Kilichomleta hapa ni kuhakikisha kwamba anamfundisha huyu bidada mpaka anamuelewa. Basi bana, baada ya kila kitu mshikaji akawa anajichenga. Oh, samani Julian, samani. Ah, vipi? Nashukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo na nitafurahi zaidi kukuona hapo kesho. Mshikaji akamwambia hakuna shida, uwe na siku njema, na kabidada akasema asante bye. Yani huyu bidada amezama kwa mshikaji kinoma noma, ame fall in love vibaya mno. Lakini huku upande wa pili mshikaji pamoja na mpenzi wake Maya, huwezi kuamini kwamba mwamba huku sidhani kama anapendwa, kwa sababu huyu mtoto wa kike hata siku moja hajawahi kumzingatia mwamba. Na huu usiku mshikaji alikuwa akihitaji minjunjo na minjunjano, lakini bidada alikuwa akimkazia mwamba kinoma noma. Nini ambacho unakitaka? Mimi nimekuambia nimechoka bana, kwani ni lazima unifosi? Mimi nimesema siwezi kunjunjana. Sasa kidumu kimeshajaa, kinahitajika kipunguzwe. Mimi naomba nikunjunje. Umjunje nani? Hey, labda nenda kachukue ng'ombe huko nje ukainjunje. Hapana babe, usifanye hivyo. Oya, we mwanaume, unisikia au unisikii? Sasa si bafuni kuna sabuni, si uende ukatumie. Ah baby, natumiaje mimi sabuni na wewe upo? Bidada akasema usinitanie. Alichokifanya alimchimba mwamba mkwara, alafu kamfukuza hapo kitandani, alafu yeye akawa analala zake. Na mshikaji aliamua kuchomoka kwa sababu akaona this is too much. Ako baba bake. Mshikaji alitoka zake na kuelekea sebreni kwenda kujituliza akili yake. Na mshikaji hili jambo limekuwa likimuumiza kichwa kinoma noma, kwa sababu mpenzi wake amekuwa hamjali hata kidogo, yani hamthamini hata kidogo. Na mshikaji akaendelea kupata Maji kuendelea kushusha ile hamu ya kufanya mapenzi kwa sababu mke wake kamnyima, na mshikaji hawezi kutumia sabuni wala kuvamia ng'ombe. Alichokifanya akaamua kupumzika zake ili mradi kuweza kuituliza akili yake. Na siku ya leo mshikaji aliwahi sana kazini, lakini alikuwa hajamuona bidada. Lakini bidada muda si punde akatimba, samahani, najua nimekuweka sana, wala usijali, wala usijali, ila kuna kitu nilikuwa nimekuchukulia kama zawadi hapa. Mshikaji akawa anashangaa, huyu mtoto wa kike vipi? Shika, hii ni zawadi yako. Mshikaji akawa anachukua hapa, nilibidi angalie ndani kuna nini, na ile kuchekendina, huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuta ni zawadi ya saa. Hapana, hii mimi siwezi kukubali kwa sababu ni expensive sana. Huwezi ukaninunulia kitu cha gharama kubwa kiasi hiki. Amna, mimi nimekufanyia hivi kwa sababu ya upendo tu. Natambua Ana, umefanya hivi kwa upendo, lakini siwezi kupokea. Na kuomba please, tafadhali, hata kama unipendi, naomba pokea zawadi yangu. Alafu kabidada kakamfuata, kakampiga busu la shavu. Mwamba akamwambia, sikia, hii ni mbaya kwa upande wako, usifanye hivyo, hutakiwi kabisa kunipenda, na nilikwambia kabisa kwamba mimi nina mpenzi wangu Ana. Sikia, usiumize moyo wako, tafuta kijana mwingine mdogo mdogo kama wewe, nadhani itakuwa ni sawa, lakini mimi hapana. Kwa maana hiyo unitaki mimi kwa sababu ya umri wangu, si ndio? Yaani kwa sababu nina miaka 21 ndio nitake. Lakini mshikaji alikuwa hana maana hiyo kabisa. Na bidada alimuomba mshikaji kwamba nilikuwa naomba tu upokee hiyo zawadi, kama hutaki mimi niwe nakusumbua. Na mshikaji akamwambia hakuna shida. Hapo ndo kabidada kakaridhika bana, alafu kakawa kanajichenga. Na mshikaji alirudi na hii zawadi mpaka nyumbani na akawa anaicheki. Mke wake ama mpenzi wake hata siku moja hajawahi rudi na zawadi kuweza kumpatia mshikaji. Zaidi zaidi amekuwa akirudi na maneno machafu, kauli chafu, zogo zogo, yani gumzo linazidi kuwa kubwa humu ndani. Yani amekuwa ni mke wa machafuko, mpenzi wa machafuko kinomanoma. Na mshikaji alikuwa akiangalia saa kwa hisia kali sana. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akiangalia kitu kwenye begi la mpenzi wake na alikuwa akitoatoa baadhi ya vitu, lakini huwezi kuamini ni kwamba kuna vitu alivikuta kwenye begi la mpenzi wake. Ghafla mpenzi akafika, nini ambacho nakifanya? Unapataje idhini ya kushika begi langu? Sijaelewa, hizi kondom zinafanya nini kwenye begi lako? Hizi kondom nauliza zinafanya nini kwenye begi lako? Huwezi kuamini ni kwamba huyu bidada kama nilivyozungumza hapo awali ni kwamba anaonekana kabisa kuna namna huwa anamchiti huyu mshikaji, na mshikaji hilo jambo amekuwa halitambui. Lakini licha ya kila kitu, bidada amekuwa ni mkali kwa mshikaji kwa sababu anaona mshikaji kama vile anamkosea, lakini mwamba alikuwa akitetea penzi lake. Ni kwa nini? Why? Ni kwa nini kondom zikutwe kwenye begi lako? Yaani bidada alikuwa akitembea na kondom kwenye begi, inamaanisha kwamba huwa kuna vitu anafanya nje ya mahusiano yao, kwa sababu yeye mshikaji hajawahi kutumia kondom kabisa na huyu mtoto wa kike. Lakini bado mtoto wa kike alikuwa akimletea zogo mwamba kwa kuona kwamba mwamba anamkosea sana kwa kuweza kumfuatilia maisha yake. Na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba mimi sifuatilii maisha yako, lakini unadhani hilo bidada anaelewa? Kwani hataki kabisa mshikaji amfuatilie. Kama wanapendana basi wapendane nyumbani tu, bidada akitoka basi mshikaji asimfuatilie. Lakini haya sio mapenzi. Mapenzi ni kuhakikisha kwamba unamzingatia mwenzako na kuhakikisha kwamba atoki nje yako na kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye njia ambayo ni njema. Wakati mwingine mshikaji alikuwa zake maskani na bebi wake alikuwa amechelewa sana kurudi siku ya leo, na hii ni saa 8 za usiku, na mshikaji alikuwa akimpigia simu lakini bidada alikuwa ashike kabisa. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa kwenye mipinduko huko, alikuwa kwenye minjunjo ya kufa mtu, na simu za mshikaji alikuwa akizikata tu, lakini mwamba alikuwa achoki kupiga simu. Bidada akaona usinitese bana, mimi nakula uroda nakula raha, mtu ananitesa. So alichokifanya akaamua kuizima simu, na mshikaji alilala pale pale sebreni ya kuweza kuingia chumbani kumsubiri mpenzi wake. Oh baby, naona umechoka sana. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike amerudi asubuhi, na mshikaji alipomuuliza akamwambia kazi ilikuwa nyingi sana siku ya jana, so nikalala huko. Na mshikaji alikuwa akifokafoka kuzungumza mawili matatu, lakini bidada akamwambia nimechoka sana, ngoja nikapumzike zangu. Alafu akawa anajichenga kuelekea chumbani. Na mshikaji kikweli hili limekuwa likimuumiza kwa muda mrefu sana, ni limekuwa ni jambo ambalo linamtesa kwenye akili yake. Wakati mwingine mshikaji aliendelea na majukumu yake ya kila siku kuhakikisha kwamba anamfundisha bidada mpaka anakuwa na akili kubwa, na alikuwa akilizingatia hilo na kuweza kuhakikisha kwamba anazingatia yale masharti ambayo aliweza kuambiwa na bosi wake kwamba mwanangu ana miaka 21, so zingatia majukumu yako. So mshikaji alikuwa akizingatia hilo, na bidada siku ya leo alikuwa akizingatia kusoma kinoma noma. Na siku ya leo mshikaji alikuwa akionekana kama vile Vile hayuko sawa. Na bidada baada ya kuweza kumaliza kazi, mshikaji alikuwa akimwambia kwamba nilikuwa naomba siku ya kesho nisiweze kutimba, tukutane kesho kutwa. Hilo alinihusu na hayo sio majukumu yangu. Hakikisha siku ya kesho saa 3:30 unatokea hapo. Hizo shida zako zitabaki kuwa za kwako. Alafu bidada akajichenga. Mshikaji akawa anashangaa kwamba mtoto wa kike amebadilika au kwa sababu alimjibu vile. Huku bidada huwezi kuamini kwamba ametumia ujasiri tu kumjibu mwamba vile, ila alivyofika chumbani kwake alikuwa akilia. Amejibu vile kwa sababu ana hasira na mshikaji. Kama utakumbuka mara ya mwisho alimwahidi mshikaji kwamba hatomfuatilia tena baada ya mshikaji kuweza kukataa zawadi yake. So amejitahidi kuweza kukaza moyo, lakini kumbe ni jasiri tu mbele ya mshikaji, lakini akiwa peke yake analia kwa sababu anampenda. Haya mapenzi, mapenzi ni nini? Ah, jamani. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani ukifanya maovu ni lazima kuna jambo litakuumbua. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada amepata mimba, tena ni mimba ya mchepuko, yaani mtu ambaye alikuwa akichepuka, sio mimba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Juri. Na bidada alikuwa akijaribu kuweza kumtafuta mtu ambaye kaweza kumpatia mimba, na alimwomba waweze kuonana, kwani ana jambo kubwa sana ambalo anahitaji kuweza kumwambia. Na bidada alikuja kuonana na mtu ambaye alikuwa amempatia mimba. Huwezi kuamini ni kwamba ni babake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ana, ama yule bosi wake na mshikaji anayekwenda kwa jina la Julia. Na bidada alikuwa akimwambia kwamba nina mimba, na huwezi kuamini ni kwamba huyu mshua alimwahidi bidada kwamba atamuoa. Yani hajataka tukulea mimba, amekubali kabisa kuweza kumuoa huyu bidada. Na bidada huwezi kuamini alishindwa kabisa kuamini kwamba huyu mzee anaweza kumuoa yeye. Na mzee alimwambia kwamba ile wala usijali, ni lazima ndoa ipite. Na bidada alikuja kumwambia mshikaji kwamba mimi naolewa. Mwamba alibaki anashangaa, hey, unaolewa kivipi? Hii inaanzaje anzaje? Unaanzaje kuolewa na mimi vipi? Ah, ndo hivyo, nimeshapata bwana mpya, nataka kuolewa sasa hivi. Ah, hey, na wewe kinachokushangaza nini? Nini ambacho unashangaa hapo? Kwa hutaki niolewe au sio? Mlisema siolewi, siolewi, Mwajuma Chokonole sasa naolewa. Ilikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa mshikaji, eti mpenzi wake anaolewa. Can you imagine mpenzi wako anakuja anakwambia nataka kuolewa. Mshikaji alikuwa akishangaa na hii ni mpya, na bidada akamtupia kipimo cha mimba ni kama sababu ya yeye kuweza kuolewa. Upande wa pili mshikaji aliendelea kumfundisha bidada Ana, lakini siku ya leo ni kwamba mwamba alikuwa mbali kinoma noma. Bidada alikuwa akisoma, lakini mwalimu wake alikuwa hajibu chochote, yani akizungumza mshikaji mawazo yake yako mbali, anamfikiria bidada ambaye anakwenda kwa jina la Maya, na anafikiria namna ambavyo Maya anamwacha vibaya eti anaenda kuolewa. Na bidada alikuwa akimwambia kwamba nini ambacho unakifanya? Mbona uko busy na mambo yako? Umekuja kunifundisha hapa au umekuja kunishangaa? Naona kila kitu ambacho nakuuliza unijibu. Kama una mudi si ujichenge. Yani kabidada kalimwashia moto mshikaji kinoma noma, mpaka mshikaji hisia zake zilipanda kwa kiwango cha juu. Mwamba si akaanza kulia. Yani mwamba alilia kinoma noma, yani machungu yake yote aliyamalizia hapa, mpaka bidada akawa anaogopa, jamani jamani, ko mimi ndo nimekukaribia mpaka unalia. Bidada akajua kwamba yeye ndo chanzo cha mshikaji kulia, lakini mshikaji halii kwa sababu hiyo. Kuna mambo mengi kwenye moyo wake yanamsumbua. Mapenzi, oh mapenzi. Ay, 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 ay. Mshikaji alikuwa akimwambia bidada kwamba mapenzi ni kitu kibaya sana, lakini bidada alikuwa akitamani mshikaji amwelezee nini ambacho kinamsumbua, lakini mshikaji ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumwelezea huyu bidada kwa sababu kilichopo moyoni mwake ni kitu kikubwa sana, hata akimwelezea mtu yoyote ni ngumu sana kuweza kumsaidia. So mshikaji aliishia kulia. Mwamba alikuwa akilia, yani ukimwona mwanaume analia basi ujue kuna jambo. Lakini huko kwa bidada Maya pamoja na huyu mshua ilikuwa ni happy tu, yani ni furaha kinoma noma. Bidada anazidi kuenjoy.
Anazidi kuongeza miaka mingi ya kuishi, kwani unaambiwa hivi, ukiwa unafurahi basi unaongeza miaka mingi ya kuishi, lakini ukiwa ni mtu wa kulia na kununa basi jiandae kupunguza miaka yako ya kuishi. Na Mshua alikuwa akimkumbatia bidada na alimwahidi kwamba ndoa yetu iko pale pale. Siku ya leo mshikaji kama ilivyo kawaida ilibidi aweze kutimu kazini kuweza kumfundisha huyu bidada, lakini bidada bado alikuwa akihitaji kuweza kujua kitu ambacho kinamsumbua mshikaji, lakini mshikaji ilikuwa ni ngumu kumwambia. Na huwezi kuamini ni kwamba siku ya leo Mdingi kaja na huyu bibie mpaka nyumbani kwake kuweza kumtambulisha, kwa sababu ndoa hivi karibuni inaenda kufungwa. Lakini huku upande wa Wamba waliendelea kusoma kama ilivyo kawaida, lakini muda si punde Mdingi akatimba hapa na kabidada kakamfuata. Wow! Na Mdingi alichokifanya ilibidi aanze kufanya utambulisho mfupi. Kama unavyojua ni kwamba amekuja na mke wake mtarajiwa, basi akawa anamtangaza kwamba huyu ndiye mke wangu mtarajiwa. Bidada akawa anashangaa, mke mtarajiwa? Mpaka mshikaji naye akashangaa. Na bidada alikuwa mkali, sio poa. Huyu ndo nasema mke wako mtarajiwa, huyu si anaitwa Keti, na huyu ndo alikuwa mpenzi wa kakaangu mimi, yani mtoto wako wewe wa kwanza. Ni kwamba huyu Mdingi ana mtoto wake wa kwanza, na huyu mtoto wa kike ametembea na kaka yake na huyu bidada. Na mshikaji aliweza kuzungumza kwamba unamwita Keti, huyu anaitwa Maya na mimi ni mpenzi wangu, yani huyu ni mwanamke wangu mimi. Mdingi alibaki anashangaa kwamba yani kwa maana hiyo hata huyu mshikaji ni mpenzi wake, na Mwamba alithibitisha hilo, lakini bidada alikuwa hana ujasiri wa kubisha, na Mdingi akasema niache bana, nini kinachozungumziwa hapa ni kweli hiyo? Lakini bidada ni ngumu kubisha, na mshikaji akaona isiwe kesi, akaamua kujichenga pale, na kabidada ilibidi kamfuate mshikaji nyuma nyuma, Julian please, vipi, mbona unaondoka kwa staili hiyo? Lakini mshikaji kimya, nilikuwa naomba usinikasirikie bana. Siwezi kukasirikia, mimi najikasirikia mimi na huyu aliyoko humu ndani. Huku ndani ni bidada tu na huyu mshua, na bidada alikuwa akimuomba mshua msamaha kwamba nadhani sio kweli, kuna uongo ndani yake. Yeye ni kweli mshikaji ni bwana wake, lakini kwa sasa ni ex. Ila kuhusiana na mtoto huyu mzee hajawahi kutembea naye hata siku moja, ila mtoto wake ndo alikuwa akimtaka, lakini yeye alimkataa. Hayo yote unadhani mzee anaelewa? Hakuna kitu ambacho mzee anakielewa hapa. Anachokitaka ni kwamba bidada atoke nje, kwa sababu ameshatembea na mtoto wake, ni ngumu sana na yeye kutembea naye. Lakini huko nje ni kwamba naye bidada alikuwa akimbembeleza mshikaji, kwa sababu kwa sasa hivi mshikaji anaonekana kabisa kwamba akili yake haiko sawa, na mshikaji hakutaka kuzungumza chochote naye bidada alichokifanya akajichenga. Huku ndani bidada anaendelea kubembeleza, lakini bidada muda si mrefu akawa anatimba, na alitimba akiwa amejaa sumu vibaya mno. Wewe malaya, toka nje, toka nje! Yani alimfukuza huyu bidada kinoma noma, na akamwambia babake, nini ambacho unakifanya baba? Nini ambacho unakifanya? Unaanzaje kutoka na huyu mwanamke ambaye unajua alitoka na mtoto wake? Unaniaibisha, unaniaibisha, umemfanya mpaka Juliani ameondoka, na unajua kabisa kwamba Juliani mimi nampenda. Bidada alijikuta mpaka ameropoka kwamba anampenda Juliani. Unampenda Juliani? Basi bana, upande wa pili ni kwamba kabidada huwezi kuamini ni kwamba kalimfukuza Julian nyumbani kwako. Ondoka bana, ondoka. Yani ulishindwa kabisa kufunga, si ungefunga kila kitu kingekuwa sawa. Ona sasa umenikosesha ndoa. Yani kalimtimua mshikaji kinoma noma. Ondoka wewe mwanaume suruali usiyejua lolote. Oya, usije ukajaribu kuishi kwa mwanamke. Tazama mshikaji anavyofukuzwa kama mbwa, yani anafukuzwa kama mbwa. Na mshikaji ilimuuma kiaje? Yani ilimuuma kinoma noma. Na mshikaji ilibidi afanye kitu kimoja, aweze kutafuta guest aweze kutulizana, na mshikaji akatafuta roji aweze kupumzika. Na ilikuwa ikimuuma sana mshikaji, na hili ni funzo kubwa sana kwa watoto wa kiume ambao mnakuwa mkiishi kwa watoto wa kike. Sio vibaya kuishi kwa mpenzi wako, ni kitu kizuri, lakini hakikisha unavyoishi kwa mpenzi wako na wewe uwe na kwako, ili hata siku moja likikukuta tukio chafu unajua kabisa kwamba una kwako. Na ilikuwa ni huzuni sana kwa mshikaji, kwa sababu inauma mara mbili. Yani amemkosa mtu anayempenda, alafu mwisho wa siku bado kafukuzwa, amekuwa kama ya hajui kwake ni wapi. So mshikaji alichokifanya ilibidi afike mpaka nyumbani kwa Mdingi. Unadhani kwa anahitajika ni kwamba Mdingi na yeye hamtaki kabisa mshikaji, kwa sababu amegundua kwamba mtoto wake anampenda sana huyu mwamba. So akiendelea kuwa karibu ni kwamba mshikaji atakuja kumla mwanaye. So Mdingi ameshtuka, ameamua kabisa kwamba hataki kabisa ukaribu na mshikaji, na akamwambia kwamba mshahara wako wote wa mwezi huu nitakupatia, ila kuanzia sasa hivi usije ukakanyaga kwenye hii nyumba hata siku moja. Alafu mshua akajichenga. Mshikaji inauma mara tatu, kamkosa mpenzi, kafukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa anakaa, alafu pia hata kazi yenyewe amekosa, atalipa vipi anakokaa? Bidada alivyopata hizo taarifa alimwashia Mdingi moto kinoma noma, kwa sababu Mdingi amekosea, ameikosesha furaha yake, na mwisho wa siku amemfanya mshikaji ameenda Mbali zaidi zaidi anamuona mdingi kama mbinafsi. Wewe ni mbinafsi baba, wewe ni mbinafsi. Mimi ni mbinafsi kivipi? Wewe ni mbinafsi sana kwa sababu umetoka na mwanamke wa mtoto wako, alafu pia itoshi umeamua kumweka mpenzi wangu mbali. Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda. Unadhani bidada anaelewa? Eti mdingi anafanya hivyo kwa sababu anampenda, na kama anampenda kwa nini asijali furaha yake? Yaani bidada alikuwa amemkasirikia mdingi kinoma noma. Kama unanipenda baba, acha mtu ambaye nampenda awe karibu yangu. Alafu bidada akajichenga. Mdingi akasema ah, hii kali. Na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji wakati amefika zake magetoni, yani kwenye roji ambayo amechukua, muda si mrefu ghafla mwamba simu ikawa inaita. So mshikaji taratibu, yani mdosi mdosi, ilibidi aifuate simu yake, alafu akawa anapokea pale. Huwezi kuamini kwamba ni bidada Anna, na alikuwa akimwambia mshikaji kwamba anahitaji kumuona, na mwamba akamwambia wala usijali, nitakutumia location. Na muda si mrefu huwezi kuamini kwamba bidada alitimba mpaka mshikaji ambapo anaishi, na alikuwa na huzuni kidogo kwa sababu amemkosa mshikaji kwa muda mrefu, na anajua kabisa kwamba yeye ndio chanzo cha mshikaji kuweza kukosa kazi. Na naomba unisamee kwa kila kitu kwa sababu najua mimi ndio chanzo cha wewe kukosa kazi. Amna, kila kitu kiko sawa, yani wewe sio sababu, sababu tu ni vitu ambavyo vimejitokeza hivi karibuni. Lakini bidada bado alikuwa akijihukumu kwa sababu anahisi yeye ndio sababu ya mshikaji kuweza kukosa kazi, na ni kweli, kwa sababu huyu bidada kuweza kumpenda mshikaji ndio chanzo cha mdingi kuweza kumweka mbali huyu mshikaji pamoja na mtoto wake. Lakini mshikaji alimwambia kwamba nilikuwa naomba unisaidie ile saa yako tuweze kuirudisha pale ambapo ulikuwa umenunua, kwa sababu ile saa ni ya gharama kubwa, na tukiweza kuirudisha pale najua nitaweza kupata pesa mimi kuweza kupanga chumba nikaishi. Na bidada alimwahidi mshikaji kwamba wataweza kufanya hivyo, lakini zaidi na zaidi ni kwamba bidada alimwahidi mshikaji kwamba ataweza kumsaidia vitu kadha wa kadha, wala asijali, na ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuuza saa, yani auze site kwa sababu ya kuweza kulipa kodi. Yani bidada alimwahidi mshikaji kwamba kwa hilo atamsaidia, lakini mshikaji alikuwa akigoma kwamba hawezi kukubali bidada aendelee kuhangaika kwa sababu yake, kwa sababu yeye hana hisia naye. Alikuwa akimwambia kwamba kiukweli mimi sina hisia na wewe, so sitaki uendelee kutumia vitu kwa ajili yangu, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unafanya kazi bure. Lakini bidada alikuwa akimwambia mshikaji kwamba mimi nakupenda na nafanya hivi kwa sababu nakupenda, kwa maana hiyo niache nifanye kile kitu ambacho nahisi ni sahihi kwa upande wangu, kwa sababu nafanya kwa sababu ya mtu ambaye nampenda. Alafu kabidada kaka kanamwaga mshikaji pale kwamba kanajichenga, na muda si mrefu basi bidada akawa anaondoka na mshikaji akawa anamsindikiza pale. Huyu bidada ana mapenzi ya kweli sana na mshikaji, na leo alichelewa sana kurudi na mshua akamzuia, ulikuwa wapi? Umetoka wapi? Unadhani bidada atamjibu, ninakotoka wewe kuna kuhusu nini? Kuna kuhusu nini by the way? Mimi ni babako, ni lazima nikuulize umetoka wapi? Nijibu. Wewe ni babangu. Wewe ni babangu. Baba gani ambaye unipendi, unithamini hata kama? Ila wewe ni mtoto wa kike, bado upo kwenye himaya yangu, ni lazima unisikilize mimi. Siwezi babangu. Siwezi, siwezi. Ungekuwa wewe ni babangu, ungejali hata mara moja furaha yangu, lakini umekuwa ni mtu namba moja kuupiga, kuupiga na kuuvunja vunja moyo wangu. Yaani bidada alikuwa akizungumza maneno magumu, alafu kwa hasira akajichenga. Yesu we. Hii dunia imeisha kwa kweli. Huyu mtoto ndo ananijibu mimi hivi. Huwezi kuamini kwamba bidada kila itopo leo alikuwa akitimba magetoni kwa mshikaji. Kama unavyojua ni kwamba bidada alishakufa ameoza kwa mshikaji, na alikuwa akimletea vijizawadi zawadi na vyakula vya kuweza kumsaidia mshikaji. Na mshikaji siku ile alikuwa akimwambia kwamba usifanye hivyo tena, usifanye hivyo tena, ukifanya hivyo unaniumiza. Yaani bidada anavyofanya hivyo anamuumiza mshikaji kwa sababu anamtengenezea deni kwenye maisha yake, kwani yeye mshikaji bado hajalidhia kuwa na huyu bidada. So bidada anavyomtendea vitu kama hivi anakuwa anatengeneza deni, anamfanya mshikaji azidi kujiona kama mnyonge. Na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba stop, usifanye hivyo tena tafadhali, nakuomba, wai unizuie kufanya hivyo. Lakini mshikaji ana sababu, na bidada ikabidi amsogelee mshikaji, tafadhali usinifanyie hivyo. Yaani bidada hajiwezi kwa mshikaji, basi akawa anamkumbatia kwa hisia kubwa, akampiga busu la kwanza, busu la pili, busu la tatu, alafu then kamtizama mshikaji kwa jicho fulani hivi. Mshikaji ni mwanaume bwana, huwezi kuamini kwamba alishindwa kuvumilia. Wakati mwingine tunamwona bidada Maya hapa alikuwa na boy mwingine na alikuwa akipunga na mshikaji kila kitu alishuhudia hapa, na huwezi kuamini ni kwamba ni zaidi zaidi, yani moyo wake ni kama vile ulipasuliwa na shoka. Mshikaji alipataje maumivu? Yani mshikaji aliumia Kinoma noma. Ni ex wake kwa sasa hivi, lakini bado yuko moyoni mwake. Huwezi kuamini kwamba mwamba aliamua kuchukua kikali na kwanza kukipiga pale. Mshikaji aliamua kuishia kunywa pombe tu kwa sababu akaona pombe itaweza kumtuliza mawazo, na bidada alitimba na kabaki anashangaa mshikaji anakunywa pombe. Jamani, unakunywa pombe? Nilikuwa naomba uondoke. Ah, kwa nini sasa unakunywa pombe? Una shida gani? Nilikuwa naomba uondoke. Yaani mshikaji alikuwa akihitaji bidada aondoke, lakini bidada alikuwa akimbembeleza mshikaji, nimesema hivi, naomba uniache peke yangu. Bidada alikuwa akimbembeleza, nimesema niache peke yangu, nimesema ondoke, una matatizo gani wewe? Si ondoke. Mtu anavyosema mwache peke yake, niache peke yangu, nimesema naomba ondoke, naomba ondoke, naomba usepe. Bidada kaogopa. Mbona kama ataniua kwenye hichi chumba jamani? Begi langu liko wapi? Ili hapa. Ngoja nijichenge jamani. Bidada akajichenga na mshikaji alibaki na huzuni, na huwezi kuamini ni kwamba bidada kile kitendo cha mshikaji kuweza kumfukuza alijikuta analia tu na alijifungia ndani akiwa analia, na mshua alikuwa akimgongea, lakini bidada hataki la kuona wala la kusikia, kwa sababu mdingi ndo sababu ya haya mambo yote. Bidada ndo alikuwa akiona hivyo, so alikuwa akilia na hataki mdingi amgongee, ilikuwa ni huzuni. Ay, mapenzi jamani, mapenzi eh. Unampenda akupendi, anayekupenda umpendi, yani ni msumbuano, ni msuguano, yani kuna kila kitu ambacho kinaeleweka. Na mshikaji upande wa pili huku alikuwa akihuzunika, na alikuwa ni huzuni kubwa, na kuna vitu vingi sana alikuwa akivikumbuka kuhusiana na bidada. Alikuwa akikumbuka kipindi kile bidada anamchezea chezea, yani mshikaji alikuwa na furaha, lakini mwisho wa siku furaha imepotea kabisa. Alikuwa akikumbuka mtoto wa kike alikuwa ni mtu ambaye anamjali, anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba mshikaji anafurahi, na ukiachilia mbali alikuwa ni mtoto wa kike ambaye alikuwa akimjali sana mshikaji, alikuwa hataki mshikaji amfundishe wakati ana njaa, so alikuwa akimlisha msosi tu pale, na kuna muda alikuwa akimpiga tubusu fulani hivi uchokozi, na ule tumabusu tulikuwa tukiingia kwenye ubongo wa mshikaji, so mshikaji alijikuta na huzuni na alikumbuka lile kumbato na mabusu matatu ambayo bidada alimpatia kwa mara ya mwisho. Mshikaji alijikuta ana huzuni, na hii ni ishara kwamba mshikaji anampenda sana huyu mtoto wa kike. Sifa ya kwanza ya kumpenda mtu ni kuhakikisha kwamba unakosa amani kwa ajili yake. Mshikaji alijikuta akilia, yani alijiona kabisa yeye ni mkatili na alijishuhudia kabisa kwamba amemkosea sana huyu mtoto wa kike. Mwamba alilani kwa sababu mtu ambaye anampenda kwa dhati amemfanyia kitendo kibaya. Mshikaji alilia. Yani kiujumla mshikaji amegundua kabisa kwamba anampenda sana mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Ana. Unadhani mshikaji alikaa? Huwezi kuamini kwamba alitimba mpaka nyumbani kwa kina Ana, na alifika na alikuwa akimwambia mdingi kwamba samani kwa kila kitu. Samani? Samani kivipi? Samani itasaidia nini? Kwa mfano wewe hapa utakiwi, kwa sababu unajaribu kuweza kumtia maumivu binti yangu, unamuumiza sana mwanangu. Kwa sababu yako mwanangu ana raha, mwanangu anajifungia chumbani, ana shida, analialia muda wote. Na mshikaji akamwambia kwamba niko hapa kwa sababu hiyo, niko hapa kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi nampenda sana mwanao, na nilikuwa naomba unipe nafasi moja tu ya kuwa na mtoto wako, nitahakikisha kwamba mwanao ninampa furaha siku zote za maisha yake, na hivi karibuni nitatafuta kazi, nikipata kazi nitampa furaha binti yako, na nitafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba mtoto wako hata siku moja haji kuishi maisha magumu. Na mshikaji wakati anamwahidi hayo yote huyu mzee, huwezi kuamini kwamba bidada alitimba hapa, na alikuwa akimwangalia mshikaji, na mshikaji taratibu akamfuata. Ana, samani kwa kila kitu, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikifanya. Mimi ni binadamu, binadamu ameumbiwa makosa, kukosea kwa binadamu ndo kunadhihirisha ubinadamu wake. Nilikuwa naomba unisamehe na nakupenda. He, bidada alibaki anashangaa, kweli unanipenda? Mshikaji akathibitisha kwa bidada kwamba nakupenda, tena nakupenda sana kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, na ninakuahidi siku zote za maisha yangu nitaishi kwa ajili yako. Kweli unanipenda? Yes, nakupenda sana. Bidada amini, ni kweli. Yes, ni kweli. Basi ilibidi wathibitishe kwa vitendo pale, lakini mdingi akaguna, Nini upumbavu mnataka kufanya mbele yangu? Mnataka kufanya ujinga gani mbele yangu? Sikia nikwambie kitu kijana mdogo, nakupa onyo, hata siku moja usije ukamuumiza binti yangu. Hakikisha kwamba unamfurahisha binti yangu. Bidada akafurahi kwa sababu mdingi ameaccept yeye kuwa na mshikaji, na huwezi kuamini ni kwamba hawa wawili mapenzi yao yalikuja kuwa ni moto moto. Na mshua huyu mdingi alikuja kumkabidhi mshikaji kampuni kubwa, na mshikaji akawa ni mtu mwenye pesa nyingi sana, na maisha yake yakawa apecha lolo. Mimi kupitia picha hii nimeweza kujifunza mambo mengi sana, na Moja kati ya kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba hakikisha unampenda mtu ambaye anakupenda. Zingatia kuangalia kwamba ni nani ambaye anakupenda na wewe ndo umpende. Na kitu kingine ni kwamba wanaume, usiishi kwenye geto la demu alafu wewe hauna demu. Hakikisha kwamba unaishi kwenye geto la demu na wewe uwe na geto lako. Dropisha comment yako naambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi na umejifunza nini kupitia picha hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Na usahau kuweza kusubscribe, maandishi yako chini ya video hii yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na mimi ni ule ule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movie. Sasa ndio kwa nami tangu mwanzo na sauti umeweza kufika tamati. Bye bye, asante na chao. M-Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma.